Kwamba mimi. Sasa wacha usikize. Sikiliza dunia ujue kwamba mimi si wako. Nataka turudie hapo tena. Haya,
Sikiliza dunia, ujue kwamba mimi si wako.
Nataka turudie tena hapo tena tena.
Sikiliza dunia,
Angalia mic, rudia, sikiliza.
ujue kwamba mimi si wako.
Alafu
Yaliyokuwa faida kwangu nayahesabu hasara.
Sasa sikia, sikia, sikia. Ile ilikuwa faida usingizi kwako, hesabu kuwa kuja kesha. Kesha hii ndio imefanya mimi naongea hii maneno hii. Kuja, come for 10 minutes. Come for 10 minutes. Come for 20 minutes. Na itakuwa ni vizuri. Nani wa dunia hapa? Nani wa dunia? Wewe ni wa dunia, unapenda dunia sana. Unasema hapa siwache. Wacha nikwambie. Biblia inasema vizuri sana. Mtu yule anapenda kulala atakufa maskini. Usituletee umaskini hapa. Sisi si wa hiyo familia. Tulizaliwa kwa hiyo familia lakini tulitoka. Tulitoka. Angalia mwenzako mwambie tulitoka kwa hiyo familia ya umaskini, tulitoka. Sisi tulijoin familia ya utajiri. We are rich. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome leo ni ibada ya Holy Communion, ni kula meza ya Bwana. Nataka tusome katika Isaya. Mungu amenizungumzia hapo, nataka tuangalie hapo, ni kama haiendanishi, ni kama inaendanisha, lakini Isaya mlango wa 53. Nitahubiri kwa ufupi sana, alafu tutakula meza ya Bwana. Na ninaamini kama wewe ni mgonjwa, tumbo inakusumbua, kuna malaria, kuna viungo vinakuuma, kupitia hiyo meza ya Bwana unaenda kupona katika jina la Yesu. Nimesimama hapa nikiwakilisha mbingu kwamba kupitia hiyo meza ya Bwana unaenda kupona. Kama umekuwa ukiombea jambo, labda watoto wanafungua shule, school fees inakusumbua, kupitia meza ya Bwana hii Mungu anaenda kufungua milango. Unaenda kupata pesa katika jina la Yesu Kristo. Umekuwa ukiamini Mungu kwa sababu ya kazi. Nataka kusema hivi, kupitia hii meza ya Bwana, Bwana anafungua mlango wa kazi. Na nataka upokee neema hiyo. Neema ya kanisa hili ya madhabahu haya, ipokee katika jina la Yesu. Ipokee neema ya madhabahu haya. Bwana Yesu asifiwe. Labda mnajua, wacha niwaambie, huyu ambaye amesimama kwa madhabahu haya ni neema ya Mungu tu. Ni kwa neema ya Mkombozi. Unajua hivyo? Nataka nikuje tu wa training wote. Ni kwa neema ya Mkombozi, ni kwa neema sikustahili, nimefanyika kuwa mwana, nimehesabiwa haki, nimefanyika kuwa mwana. Ni kwa neema ya Mkombozi, sikustahili. Amen. Nataka sasa tuangalie katika Isaya mlango wa 53 kuanzia mstari wake wa kwanza. Biblia inasema, who has believed our message and to whom has the arm of the Lord been revealed? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ni nani ameamini? Ni nani ameamini ujumbe huu au message? Ujumbe huu ni kuhusu kusulubishwa kwa Yesu, kuzikwa kwake na kufufuka kwake. Sasa Isaya kama nabii.
Na alikuwa anauliza wana wa Israeli. Sasa kwa sababu Isaya alikuwa nabii, alikuwa anaongea mambo yajayo. Alikuwa ameona kuna mtu atakuja anaitwa Yesu, atazaliwa na ataangikwa msalabani, atapigwa mijeledi, atadungwa mkuki, atawekewa miiba kichwani na atazikwa na atafufuka siku ya tatu. Isaya alikuwa anajua. Sasa alikuwa anauliza wana wa Israeli, hii ujumbe huu nani ameamini? Wapendwa, kama wewe huja hapa Jumapili kanisani na tunahubiri injili hii na wewe hauamini, leo nataka ubadilishe mawazo yako, maana ukiamini injili hii itafanya mabadiliko katika maisha yako. Ukiamini injili hii itafungua milango katika maisha yako. Ukiamini injili hii njia zako zitanyoka. Wangapi wameamini ujumbe huu wa Biblia? Wangapi wanaamini kwamba Yesu alikufa na akafufuka siku ya tatu na yuko hai, amekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba, anatuombea sisi? Wangapi wanaamini? Ninaomba neema hiyo iwashukie siku ya leo tunaposhiriki meza ya Bwana, mtu atoka hapa na muujiza. Haleluya. Kunaweza kuwa unakuja hapa na uamini, unaweza kuja unakuja hapa na uamini miujiza, lakini leo nasema ni nani ameamini? Nani ameamini? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaamini Yesu anaponya? Wangapi wanaamini Yesu anaponya? Pokea hiyo uponyaji. Pokea hiyo uponyaji. Wangapi wanaamini Yesu anafungua milango? Wacha yako ifunguke katika jina la Yesu. Sijui ni mlango gani, ninaomba ifunguke katika jina la Yesu Kristo. Wangapi wanaamini Yesu anainua? Wangapi wanaamini anainua? Mungu akuinue, akuinue uwe na ushuhuda. Mwezi wa tisa, mwezi wa tisa, the ninth month of the year, Mungu akupe ushuhuda, akuinue, akuinue kwa jamii yenu, akuinue kwa kizazi chako, akuinue, akuinue. Wacha kijiji kiwe na historia kwamba ulikuwa chini, leo umeinuliwa. Ay. Ninaona mtu akiinuliwa, ninaona mtu akiwa na ushuhuda. Bwana anakuinua. Wangapi wanaamini Bwana anatenda miujiza? Huyo Yesu aliyekufa, huyo Yesu huyo aliyesulubishwa, huyo Yesu aliyeangikwa msalabani, yu hai siku ya leo, anatenda miujiza. Na hiyo ndio habari ninawaletea. Wangapi wanaamini habari hii? Yuko hapa sasa, anatenda miujiza. Ayayayaya, pigia Yesu makofi. Mstari wa pili nasema, kwanza hii mstari wa kwanza, who has believed our message and to whom has the arm of the Lord been revealed? Haya maneno kumbe haikujii kila mmoja tu, mpaka ifunuliwe kwako. Ninaomba upate ufunuo leo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba upate ufunuo. Wacha niwatolee tu unabii. Ujumbe wangu ni unabii leo. Pata ufunuo. Pata ufunuo wa jamii yako. Pata ufunuo ya familia yenu. Pata ufunuo ya maisha yako. Haleluya. Salimia mwenzako mwambie ninapata ufunuo sasa. Pata ufunuo. Haleluya, haleluya. Kwa Kiswahili, kwa Kiingereza nasema revelation, si ndio? I want you people to receive a revelation. Unajua ukihubiri bila ufunuo hautaweza. Maisha bila ufunuo ni kavu tu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba upate ufunuo. Haleluya. Mstari wa pili nasema, he grew up before him like a tender shoot, like a tooth out of dry ground. He had no beauty or majesty to attract us to him, nothing in his appearance that we should desire him. Bwana Yesu asifiwe.
Nataka niwaambie Yesu Kristo kuzaliwa kwake, niliwaambia Isaya, hiki kitabu hiki Isaya akanatabiria Waisraeli kuhusu kuja kwa Yesu Kristo na kusulubishwa, kufa na kufufuka. Tutasoma, tutaendelea, utaona. Anasema Yesu Kristo alikuja kama mzizi. Halo? Kama mzizi. As a root. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuna mahali katika Biblia, na mimi nasema watu wenye wanataka kukunywa mamizizi ya dunia hii. Wacha niwaambie kuna mahali katika Zaburi, is it in the book of Psalms? I don't know. Nasema Yesu ni mzizi. Jesus is a root of David. Yesu ni mzizi wa Daudi. Wacha kwenda kuchimba mzizi ya makumusi kukunywa. Kunywa mzizi anaitwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako Yesu ndio mzizi wa kweli. Ukichemusha na ukikunywa Yesu Kristo, maisha yako yanabadilika. Wacha kutafuta mizizi mikeke, wacha kutafuta mizizi, unaenda si wapi mizizi. Tunasema Yesu yuko hapa, yeye ndio mzizi wa kweli na yeye ndio mzizi wa Daudi. Sasa Isaya anasema mzizi utatokezea katika jangwa, kwa dry land. Na anasema na huo mzizi hauna sura. Yesu hakuwa na sura yenye ungetamani. Kumbe Biblia inasema kumbe wapendwa, kuna sura mzuri na sura mbaya. Kumbe kuna sura mzuri, Karo. Iko sura mzuri, si ndio? Na sura mbaya. Haleluya. Wapendwa, iko sura mzuri. Mzuri iko, si ndio? Na sura mbaya iko. Aha. Lakini Biblia inasema Yesu hakuwa na sura, huyo mzizi huyo ambao ulitokezea pale jangwani. Haikuwa na sura na haikuwa na attraction yoyote ambayo ingefanya tuende kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haina. Lakini anasema hivi, verse 3, he was despised and rejected by mankind, a man of suffering and familiar with pain, like one from whom people hide their faces. He was despised and we held him in low esteem. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niwaambie, nasema alidharauliwa, aliitwa majina. Unajua Yesu, Jesus was kind. Wakati Yesu alikuja, yeye hakujali, alienda kukula na watenda dhambi. Na wakati alikula na watenda dhambi, wanafunzi na Wayahudi, sio wanafunzi, Wayahudi wakasema, angalia, huyu jamaa anajiita mtakatifu, ona anakula na watenda dhambi. Wanamuita majina. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anatembea na wao wanasema, oh, amekataza wasilipe ushuru. He was despised. Alidharauliwa. Bwana Yesu asifiwe. Alitemewa mate. Aliitwa majina mengi. Na hata wakati alienda katika nyumba ya Simeoni akapata huyo mama huyo kahaba ambaye alienda kumpaka mafuta. Wayahudi wakasema, angalia, hajui huyo mama anakaa namna gani, sisi ndio tunajua. Lakini Yesu hakukataa huyo mama kumwagia mafuta na kupangusa miguu yake na nywele zake. Wacha niwaambie, huyo Yesu aliyedharauliwa, huyo Yesu aliyetemewa mate, huyo Yesu aliyeanguka msalabani, huyo Yesu aliyepigwa akasikia uchungu, huyo Yesu yuko sasa, na yeye yuko hai, anatenda miujiza. Ukimwita anaitika, anafungua milango. Huyo Yesu hata kama alisikia uchungu, anasema njooni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na mizigo mizito. Wapendwa, tuamue tumwendee huyu Yesu, hata kama alisikia uchungu, lakini bado anatupenda sisi. Haleluya! Wangapi wanampenda Yesu? Wanampenda Yesu. Twende mstari wa 4, nasema maana inatuelekeza katika hiyo. Inatuelekeza katika hiyo mstari wa 4, anasema surely he took up our pain. Wacha nisikie. Uchungu ule tunasikia saa hii kwa malaria haizidi uchungu ambaye Yesu alisikia. Tunaelewana wapendwa? Uchungu ambaye tunasikia saa hii watu wakitusema haishindi uchungu ambaye Yesu alisikia pale msalabani. Imagine waliita ni Herode aliita jamaa kuja kuchapa mimi.
Michereti. Hiyo uchungu ambaye alisikia ina shida ambayo wewe unasikia leo. Na sasa kulingana na Biblia ni kwamba hiyo uchungu ni wewe ndio ungesikia, lakini yeye akachukua. Akachukua. Biblia inasema akachukua masikitiko yetu, akachukua mateso yetu, akachukua magonjwa, akachukua laana. Bwana huyu jamani, Mungu tu mzuri Bwana. Huyu Yesu ni mzuri Bwana. Kama alichukua liki, alichukua, ingekuwa yako, lakini alichukua. Ili wewe unapitia saa hizi sio uchungu, ni kivuli tu. Ni kivuli. Bwana Yesu asifiwe. Mnajua kivuli? Ni kivuli tu. Ile wewe unapitia. Lakini yeye alichukua. Alichukua. Verse 4 hiyo nasema, surely he took up our pain and bore our suffering. Yet we considered him punished by God. Tulifikiria ni Mungu anamtesa. Lakini si kwamba Mungu alikuwa anamtesa. Mungu alitaka Yesu achukue mizigo yetu, achukue uchungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie mpendwa, wewe unaweza kuichukulia hivi hivi, lakini Biblia inasema ajuaye uchungu wa mwana ni mzazi. Kama ni huyo Yesu angekuwa mtoto wako wewe, mpendwa, ungekuwa unalia machozi saa hii tukizungumza. Lakini kwa sababu hakukuwa mtoto wako, si mtoto wako wewe, unaweza kuchukulia hivi hivi. Lakini alikuwa anaifanya hivyo kwa sababu ya wewe na mimi. Alichukua uchungu wetu. Na sisi kwa sababu ya kumkejeli tukasema ndio huyo anapigwa na Mungu. Anapigwa na Mungu. Na kuna watu ambao mtu akipata shida nasikia anasema ni Mungu anamtandika. Labda mtu alikuwa na mali na mali imeisha sasa, sio? Nasikia wanadamu wanasema Mungu anamtandika. Alikuwa anatuingia hapa na mali. Kwani anafikiria sisi tunakaa hivi kwani hatuna akili ya kutafuta mali? Wewe wacha wivu. Wacha wivu. Tafuta yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wapendwa, niona wakati wa ubomozi wa manyumba. Wakati walikuwa wanabomoa manyumba, kuna jamaa alikuwa amejenga nyumba smart, nyumba nzuri sana, Kalulu. Jamaa alikuwa amejenga nyumba bwana, safi sana. Akatuita tukaenda tukaigiza. Baada ya kuingiza na hiyo wakabomoa. Mimi nikasikia wengine wakasema jamaa amekuja hapa tujuzi bwana, anakuja kutuonyesha ati anajenga manyumba. Sisi kwani nafikiri hatuna akili ya kujenga? Nikamwambia hamuna akili, si kwa sababu nakaa kwa hiyo yenu hiyo. Hamuna akili. Nikamwambia wacha, si uende ujenge basi. Si wamebomoa yake, enda jenga kama yake. Ah, haina haja. Nikamwambia wacha wivu. Wanadamu wamejaa wivu. Wanadamu watakupangia mabaya. Wanadamu watakuombea mabaya. Wanadamu watafurahia ukirudi chini. Lakini kunaye mmoja anaitwa Yesu Kristo. Wakati wanakuwazia mabaya, yeye anakuwazia mazuri. Wakati wanataka uanguke, yeye anataka uinuke. Wakati wanataka watoto wako wasome, yeye anasema watoto wako wasome. Wakati wanataka ndoa yako iharibike, yeye anashikilia ndoa yako. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Haleluya. Hao Wayahudi na wazee wa dini waliomsulubisha Yesu hawakuwa na huruma. Hawakuwa na huruma. Na ndio mimi naamini hivi. Mimi naamini hivi. Ukimpenda Yesu, unampenda na moyo wako wote. Tunaelewana wapendwa? Unampenda na moyo wako wote, sio nusu. Mstari wa 5. Mstari wa 5 anasema, but he was pierced for your transgression. He was crushed for our iniquities. Hebu pastor soma Kiswahili na itafsiri vizuri Kiswahili.
Biblia inasema,
He was pierced for your transgressions.
bali Alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa.
Sikia, ngoja ngoja pasta. Sisi tumefanya makosa, sio? Wapendwa, si tumefanya? Hata leo asubuhi si umefanya? Si uliwaza vibaya asubuhi, si ulikasirika? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Nataka jirudie kuwa wewe, be you, be yourself. Usikuwe mwingine, kuwa wewe. Si umewazako vibaya? Yes. Biblia inasema hata uliona ukatamani, hiyo ni dhambi. Hiyo yote. Praise the Lord. Lakini yeye anatuwazia mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa yeye alichubuliwa, si ndio Biblia inasema hivi?
Alijeruhiwa
Alijeruhiwa, aliwekwa kinonda kwa sababu ya nani?
kwa makosa yetu,
Makosa yetu. Mimi nataka nikiongea haya maneno ujiangalie, ujirudie. Wacha niwaambie, tunasema Yesu anakuja upesi sana. Haijulikani ni kesho ama ni leo ama ni usiku ama ni kesho kutwa, haijulikani. It is good to be ready. It is good to be ready. Wakati naongea maneno haya, wapendwa, jipeleleze, jiangalie. Maana alijeruhiwa kwa makosa yetu. Je, bado tunafanya hayo makosa? Si tuachane nayo kama kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tuachane nayo.
alichubuliwa kwa maovu yetu,
Akatuona alijeruhiwa, akachubuliwa.
kwa makosa,
Sikia, na yote ni sisi. Alijeruhiwa kwa makosa yetu, akachubuliwa kwa maovu yetu.
kwa maovu yetu.
Wapendwa, tunawatendea maovu, tunawatendea wengine maovu, tunamtendea Mungu maovu, lakini sisi tuko na kiburi, hatujirudii, hatujiulizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake.
Imagine
Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
tumepona, na nataka kuachilia neema ya uponyaji hiyo, na hata wale wako hospitalini na achilia hiyo neema katika jina la Yesu. Wapendwa, kuna mtu alinikujia akaniambia halali usiku mwili inauma. Na hata kumbe unaona tu watu wanakaa namna hii, usiku mwili inauma. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Shosho ni kweli? Inauma mpaka ajui itafika asubuhi saa ngapi. Nataka kuachilia neema ya uponyaji kwa kupiga kwake Yesu Kristo, sisi tumepona. Si kwamba tutapona, tumepona. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome katika kitabu cha Marko mlango wa 11. No, mlango wa 14. Marko mlango wa 14 mstari wa 20. Kuanzia mstari wa 22. Marko mlango wa 14 mstari wa 22. Tutasoma hapo. Biblia inasema hapo Yesu Kristo alikuwa karibu kwenda kusulubishwa. Na wakati alikuwa karibu kwenda kusulubishwa, akatuma wanafunzi wake akawaambia, nendeni Yerusalemu, nataka muende muandae meza mahali mimi nitakula na ninyi, maana mnaenda kuniona ya mwisho. Nataka kuondoka, adui wananitafuta sasa, wanataka kunisulubisha. Na Yesu Biblia inasema akatuma Petero na Yohana wakaenda katika mji wa Yerusalemu, akawaambia muende mtasimama kando ya barabara mahali, maana walishangaa tutaenda kuandaa wapi? Na wakaambia hivi, mwendeni katika Yerusalemu, mtasimama kando ya barabara, kuna mtu atakuja amebeba mtungi, na huyo mtu ambaye atakuwa amebeba mtungi msiongee na yeye, fuateni yeye mpaka mahali atakapoingia. Na akiingia katika hiyo nyumba, nataka muingie ndani na muulize tuandae wapi meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yohana na Petro wakatoka wakaenda Yerusalemu, wakasimama kando ya barabara, na kweli wakaona mtu anatokea amebeba mtungi. Wacha niwaambie wapendwa, katika Kiafrika Mafrika mwanaume hawezi kubeba mtungi, ni mama anabeba mtungi. Lakini Yesu akisema amesema, Yesu akiamrisha ameamrisha. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda wakasimama, wakaona wanaume wanapita, lakini Lakini labda walijiuliza pia mwanaume atabebaje mtungi? Lakini nataka nikwambie mpendwa, walisema hautatajirika, wewe unatajirika. Lakini kwenu labda kukuwa tajiri ni kama mtungi kalulu, utabeba katika jina la Yesu Kristo. Labda kununua gari ni kama kubeba mtungi, hata wakikataa wakikubali, utanunua katika jina la Yesu Kristo. Na watabiria katika jina la Yesu, mnaenda kubarikiwa. Pazia imepasuka, Bwana anaachilia baraka kupitia meza ya Bwana hii. Mtu anaenda kupona, anaenda kushuhudia yale Mungu amemtendea. Waliposimama barabarani, mwanaume akatokezea amebeba mtungi, wakasema ndio huyu. Yesu akisema utainuliwa, utainuliwa. Akisema utabarikiwa, utabarikiwa. Akisema utaolewa, utaolewa. Akisema watoto watasoma, watasoma. Hakuna mganga anaweza pinga, hakuna adui anaweza zuia, hakuna tajiri anaweza zuia, hakuna mfalme anaweza zuia. Natangaza katika kanisa hili, Bwana anatembea kwa maisha yenu. Hey! Laana zinaondoka, umaskini inaondoka, magonjwa yanaondoka. Bwana amesema. Tingiza mwenzako, mwambie Bwana amesema. Bwana amesema. Mwambie tena, Bwana amesema. Bwana, mimi ninabadilika, maisha yangu haitabaki hivyo. Haleluya. Nimesema wakafuata huyo mtu, huyo mtu akienda wanamfuata, akaingia katika nyumba. Alipoingia kwa nyumba wakabisha mgongo. Hiyo jamaa akafungua, akasema tumetumwa na Bwana tuandae wapi meza ya Bwana. Praise the Lord. Huyo jamaa hakuuliza maswali, hakusema huyo Bwana ni nani, hakusema amewatuma kama nani na nyinyi ni nani, hakuwa na maswali. Wacha niwaambie, Bwana anaamurisha leo kwa sababu ya maisha yako, na hakuna maswali. Wewe utakuja kushuhudia yale umetendewa. Na mimi natangaza kwa neema ya madhabahu haya, Bwana anakuinua. Kwa neema ya madhabahu haya, kilio kinaondoka. Kwa neema ya madhabahu haya, huzuni inaondoka. Natabiri katika jina la Yesu, wacha nikuwe nabii wako leo. Kwa neema ya madhabahu haya, ndoa yako inabadilika. Ukiamini unapokea neema hiyo. Wakaonyeshwa, jamaa akawaambia, nendeni katika chumba cha juu, kimeandaliwa tayari, ni kikubwa, muandae huko. Now, one day I will teach about the upper room, the upper room, the upper room. Akasema nendeni katika chumba cha, go in the upper room. It is well furnished. It is a large room and it is well furnished. Acha niwaambie, katika chumba cha juu, chumba cha juu inatosha sisi wote. Chumba cha juu ni kikubwa. Chumba cha juu kimeandaliwa tayari. Hauhitaji kununua TV, iko tayari. Hauhitaji kununua sofa set, iko tayari. Yaani katika chumba cha juu hakuna kung'ang'ana. Alo, ambia tingiza mwenzako mwambie chumba cha juu hakuna kung'ang'ana. Nilikuwa nikiambia watu wapendwa, wakati ule tulikuwa tunakunywa pombe katika chumba cha chini. Haleluya. Tulikuwa tunakunywa, wazee wanaweka mrija, wanafuta chumba cha chini hapa, wanakunywa busaa. Lakini walipookoka, si kwamba waliwacha mrija, waliinua mrija huko juu, wanafuta afya, wanafuta uponyaji, wanafuta miujiza. Muujiza wetu unatoka kwa Baba. Tulitoa macho yetu hapa tukaangalia chumba cha juu, maana chumba cha juu kuna amani, chumba cha juu kuna pesa, chumba cha juu kuna kazi, chumba cha juu kuna furaha, chumba cha juu watu wanapendana, chumba cha juu watu wanaishi pamoja. Chumba cha juu, nendeni muandae huko chumba Mambo yako mazuri wapendwa, lakini si eti nini sasa tukiwa hapa hapa tunataka tuitishe vitu katika chumba cha juu. Tunataka tuitishe katika jina la Yesu. Kama unataka kazi itisha sasa. Kama unataka pesa itisha sasa. Kama unataka afya itisha sasa. Iko katika chumba cha juu. Hapa chumba cha chini hakuna. There is nothing here. Biblia inasema walienda wakapata tayari imeandaliwa. Na Biblia inasema wakaandaa meza ya Bwana. Na alipokuja Yesu akaingia na wanafunzi wengine, wakapata meza iko sawa. Huyo mtu mwenye alipeana nyumba yake haulizi maswali. Hataki kujua mnaenda kwa nyumba yangu huko juu kufanya nini. Alipeana. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako, wanadamu akipeana watauliza maswali, lakini Mungu akipeana hakuna maswali. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niwaambie, Mungu akinenea mtu akubariki na nguo, huyo mtu hataongea kuhusu hiyo nguo. Hata akiona umevaa, hata anajifanya ni kama si yeye, hata hajui hiyo nguo. Lakini kama si Mungu alinena, ataambia tu, hata angalia vile yako. Hii nguo nilibariki juzi nayo. Na hata hajui kuvaa. Ameiharibu na mimi mwenyewe nilikuwa nimeitunza. Unafuatilia ya nini na ulipeana? Ulipeana, unafuatilia ya nini? Lakini huyo jamaa alipoambia waende katika chumba cha juu, hana maswali, hafuatilii. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaamini Mungu yuko hapa. Ninaamini Yesu yuko hapa na anaenda kutenda muujiza. Kuna mtu anaenda kupewa ushuhuda katika ibada hii ya leo. Biblia inasema walipoandaa hiyo meza, Yesu akafika.